Maana yake ni mahesabu ya kimbingu hayadanganyi. Inawezekana kabisa kuna mtu anatamani kusikia namna hii ambaye atapokea nguvu na yeye ataenda kuiweka kwa watu wengine, na watu wengine wataenda kupokea ile uponyaji. Na nimekuambia nazungumza uponyaji mwepesi, ule wa kuweka mikono yako juu ya wagonjwa nao wakapata afya physically moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia mchungaji, sasa uponyaji mwingine namna gani? Kama utapaa, utakuwa viwango au utaongezeka, inawezekana kabisa utaiambia mazao uliyoyapanda pale nyumbani kwamba yasinyauke, au kama yana magonjwa utaiambia hiyo, sijui ni ugonjwa gani, unakula mazao gani, utauambia huo ugonjwa kuanzia sasa ninakuondoa kwa jina la Yesu, na ule ugonjwa utatii na wewe utakuwa salama. Utajiona kwamba kwenye mikono yako au kinywa chako iko nguvu ya kuponya. Hiyo ndio inayozungumza. Inawezekana kabisa ukawa uko nyumbani na maisha yako, lakini kuna kitu unakiona kinaenda kufa. Wachungaji wananielewa. Unaona kanisa hili linaenda kuzimia muda si mrefu, basi unaiomba hii nguvu ya uponyaji kwa kutumia kanuni za siku ya leo na upako wa maombi ambao Bwana anaachilia siku ya leo kwenye maisha yetu au kwenye ndani yetu. Utatumia hii kitu ambacho tunaenda kufundisha siku ya leo na Mungu anaenda kusema na wewe. Utaomba kwa ajili ya kanisa na kanisa halitakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Utaomba kwa ajili ya ndoa. Mtumishi wa Mungu, tuna mitihani. Watu wanakuja na ndoa zina dakika 10 zinakaribia kuvunjika na kuharibika. Sasa unajiuliza uombe maombi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza uombe maombi gani? Kwenye shuhuda Roho Mtakatifu akinikumbusha nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninazungumza kupokea nguvu ya uponyaji. Katika neno hili Yesu Kristo anawaandaa wanafunzi kwenye Luka 9. Anasema akawaita hao wanafunzi. Biblia inasema kwamba akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, lakini kwenye si yake pale anasema na kuponya maradhi. Aliwapa uwezo na akawapa mamlaka, lakini yale hayakuwa tu mamlaka ya kawaida, akaongezea akawapatia na nguvu ya kuweza kuponya maradhi, kwa maana magonjwa. Mstari wa pili anasema kwamba akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu. Nabii yake pale anasema na kupoza wagonjwa. Hii mimi kupoza huwa hainifurahishi sana, ninafurahishwa na ile ya kwanza ile. Bwana Yesu apewe sifa. Ninafurahishwa na ile ya kuponya maradhi. Hii nyingine bado naifanyia utafiti. Anaposema kupoza, maana yake tuwapoze, tuache waondoke nayo. Yaani mtu kaja anachemka, joto limepanda, kwa hiyo muombe joto lishuke kidogo, halafu nataka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba Yesu Kristo kuna mambo ambayo yalimtoa kule mbinguni ili aje kuyafanya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kati ya mambo hayo Biblia inasema kwamba yeye atakuwa ni mkombozi au ni mwokozi wa wanadamu wote, ili waweze kuingia au kuurithi uzima wa milele. Ile pombe ya Kana alitengeneza, wenzetu wanatukambiaga pale. Hakuja kutengeneza ile pombe, yeye alikuja kwa ajili ya kumkomboa au kumwokoa mwanadamu asiangamie. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati anaendelea na hiyo kazi ya ukombozi, alipokwisha kuyafanya yote, Biblia inasema kwamba kuna mahali alifika akaanza kugawa vitengo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kati ya vitengo ambavyo aligawa, Biblia inasema kwamba akawaambia wanafunzi kwamba Waende wakatangaze habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na agizo la walokole wetu tunasema kwamba tuliagizwa au aliwaagiza wakawafanya watu kuwa wanafunzi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo mara nyingi nimeona tunafungua makanisa kwamba mtaa huu hauna makanisa, mtaa ule hauna wachungaji, kijiji kile hakina huduma za kiroho. Basi tunakaa vikao vyetu, tunamsihi Mungu, na Mungu akiinua mtu aliye tayari hapo, basi tunaweza tukamwambia nenda, au yeye mwenyewe akasema mimi nimeitwa niende Chifutuka nikahubiri injili kule. Bwana Yesu apewe sifa.